Kwa mujibu wa ripoti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, imeeleza kuwa Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa mataifa yenye data nafuu zaidi barani Afrika, ikishika nafasi ya 6 huku kwa Afrika Mashariki ikiongoza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa masuala ya kisekta TCRA Emmanuel Manase amesema
Inaonyesha kwamba Tanzania ndio nchi yenye bei ndogo ya data kwa Afrika Mashariki na kwa nchi za SADC. Na kwa Afrika, Tanzania ni nchi ya sita kati ya zile nchi ambazo zina bei ya chini. Bei ya data iko chini. Kwa hiyo si swala la kwamba sisi wenyewe, ingekuwa labda study imefanywa na Watanzania wenyewe, lakini hii ni international na wanaona kwamba bei ya Tanzania comparatively iko cheaper. Sasa nishukuru kwamba imelinganisha EAC na SADC kwa sababu hali zetu za kiuchumi na culture na nini zinafanana pia, ndio maana tunaweza tukatumia kama reference. Lakini maswali ambayo tunayapokea, maswali na hoja kutoka kwa watumiaji. Moja, gharama kubwa ya mabando. Mwingine anauliza, Tanzania ni nchi ya sita kwa unafuu zaidi wa gharama ya data katika nchi ya 55 za Afrika. Maana hii ina maana gani? Tunasema Tanzania ni nchi ya 21 duniani pia inauza bei ndogo ya GB. Maana yake ni nini kwa Tanzania? Lakini mabando yanatumika bila watumiaji kuyatumia. Bando kuisha haraka. Maswali mengine, inabidi twende mbele zaidi kulinganisha gharama na wastani wa pato la kila mwananchi katika hizo nchi. Data hiyo ndio itakayosaidia kupima ni kwa namna gani bei hizo zinahimilika kwa nchi. Anasema kwa maisha ya Mtanzania kuuza GB shilingi 1500 ni expensive sana. Huwezi ukalinganisha nchi yetu na nchi nyingine kiuchumi. Ni kweli kabisa. Kwa vipato vyetu hapa Tanzania, GB moja inatakiwa iuzwe shilingi 500. Anasema huwezi ikalinganisha na nchi nyingine ambazo wanaweza kuwa na vipato vikubwa. Wanaweza kununua GB moja hata kwa shilingi 1500. Je, Watanzania walio wengi tunao uwezo wa kumudu hizo gharama? Hayo ndio maswali kutoka kwenye mitandao ambayo yamekuwa yakiulizwa. Mengine, GB moja zamani nilikuwa naweza kustream mechi moja, lakini siku hizi hata 75% tu haifiki. Shida ni kwamba data bundle za kwetu ni za kuchakachuliwa. Unachonunua unapata, when you buy 1 GB it's not actual 1 GB, it's less than that. Ila GB moja ya Tanzania ni sawa na MB 200 za nchi nyingine. Sasa haya ni baadhi ya maswali ambayo tumeyapata huko mitandaoni.
mbali na hilo, amezungumzia swala la data kuisha haraka, swala ambalo limekuwa likipigiwa kelele na watumiaji wa mitandao ya simu, ambapo ametaja sababu zinazopelekea baadhi ya watumiaji data iishe haraka.
Kwanza swala la data kuisha haraka. Wakati mwingine tukiri kwamba data zinaisha haraka kwa sababu teknolojia imebadilika. Kama ulikuwa unatumia mtandao au simu yenye uwezo wa 3G, speed ya kudownload au kupakua au kupandisha data ni ndogo. Ukija kwenye mtandao wa 4G unaweza kupandisha sasa hivi zaidi ya ukiwa sehemu ya GB ya nani MB 10 kwa sekunde. Sasa kama naweza kudownload MB 10 kwa sekunde moja, kwa dakika moja unaweza ukadownload kiasi gani kama una download kitu kikubwa? Kwa dakika 10 unaweza kudownload kiasi gani? Sasa hizi speed ndio maana yake. Maana kama na download file kubwa au na download picture au video, maana yake nikisema speed imeongezeka ni kwamba ukienda kwenye 4G sasa hivi kwa test ambazo tunafanya unaweza ukapata mpaka 10 Mbps. 10 Mbps maana yake unaweza kudownload MB 10 kwa sekunde. Wakati kwenye 3G ulikuwa una download labda MB 3 kwa sekunde, hapo ndio umeenda vizuri. Kwa hiyo hicho chenyewe kinaonyesha kwamba usipime kwamba nilikuwa na download, pima kwa ulikuwa unatumia muda gani kipindi kile kudownload na sasa hivi unatumia muda gani. Quality ilikuwa kiasi gani kipindi kile, quality ilikuwa kiasi gani sasa hivi. Sasa hivi una simu janja mpya ina quality kubwa ya picture, the same picture unaweza ukute kipindi hicho ukiituma ilikuwa inatumia data kidogo kuliko sasa hivi ukiishia na mtu mwingine kwa WhatsApp au kwa njia nyingine. The same ukiwa una download. Kwa hizo zote ni factor kwamba Unapolinganisha tu jana na leo, lakini pia ni vizuri ulinganishe hicho nilicho download kilikuwa kina size gani sasa hivi. Lakini vile vile kuna kuongezeka quality ya picture nimeongelea, kuongezeka kwa ukubwa wa application. Sasa hivi ukiangalia hizi simu mpya, ukiupdate operating system nyingine zinahitaji mpaka GB 2 na zaidi. Hapo umeupdate tu operating system. Lakini hizi application pia ambazo unatumia, kuna mtu ana application zaidi ya 10, 15 na zote zina update na zina upgrade from time to time. Hizi zote zinatumia data. Unapo update, unapo upgrade unatumia data. Na changamoto kubwa ambayo pia ipo ni kwamba watu wanaweka application zao kwenye, zinafanya kazi kwenye background, ameweka auto update, auto download, auto something. Ukiweka auto, wakati mwingine na mimi mwenyewe nasahau simu yangu na niambia leo midnight itafanya update. Na sasa asubuhi naweza nikaamka nakuta bundle limeisha, kumbe ilifanya update at midnight na mimi mwenyewe niliweka auto. Kwa hayo yote ni mambo ambayo sasa hivi yanaendelea kula data. Kwa hiyo ni vizuri pia tunashauri, na nimeona kama elimu kwa umma kwamba tumia application ambazo unazihitaji. Wakati mwingine kuwa na applications ambazo uzihitaji, especially zile ambazo zina download data kwenye background, zinaweza pia zikawa zinatumia data yako na ukaona kwamba mtumiaji hajatendewa haki. Ambazo unazihitaji. Wakati mwingine kuwa na applications ambazo uzihitaji, especially zile ambazo zina download data kwenye background, zinaweza pia zikawa zinatumia data yako na ukaona kwamba mtumiaji hajatendewa haki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabiri Kue Bakari ametoa wito kwa watumiaji wa mitandao wenye malalamiko kutoa taarifa na watapewa uchanganuzi wa matumizi.
Alafu leo una simu ambayo na una mtandao ambao uko faster, ikienda kule program rununu inagundua kwamba huyu jamaa leo ana mtandao faster. Kwa hiyo the same video unapata ambayo ina better quality. Ukipata ambayo ina better quality ina megi nyingi. Kwa hiyo unaona kitu kile kile at improved quality, lakini imechukua GB zako nyingi zaidi kuliko ambavyo wewe ulizipata ulipo download siku ya nyuma. Lakini kama utakuwa umeangalia vizuri ni kwamba kama ni video au kama ni mpira ulikuwa unatazama, quality uliyoipata siku ya kwanza na quality utakayoipata leo kwa kutumia mtandao wa faster, zile quality ni tofauti, kwa sababu ile program rununu ya kule yenyewe imeweka kwamba iweze kuwasave wateja wote, mteja mwenye pipe ndogo na mwenye pipe kubwa. Sasa pipe kubwa inakwenda na vitu vizuri, kwa maana best quality video ina maana yenyewe ina ukubwa, ina vile vile ina ukubwa zaidi. Sijui mmenipata? Maana kuna msemaji mmoja hapa alisema lugha hizi najaribu kwenda to that extent. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba programu hiyo au kitu utakachokipata mwanzo kina tofauti na ile, kwa sababu tu kitufe chako au pipe yako imebadilika. Kwa hiyo imebadilisha kile kiasi utakachokipata kutoka kule kwenye program rununu, ile application ambayo una download. Sasa maboresho haya ya simu pia yanaenda na maboresho hizo program rununu ambazo wewe ukiingia tu kwenye mtandao ziko application ambazo zina run kwenye background ambazo ukiconnect yenyewe inaanza kutumia data. Sasa wakati haya manunguniko au complaints zimetokea kwenye mitandao, wapo ambao walitufikia huku na tulichukua namba zao za simu na kufuatilia kuona kila KB au MB ilivyotumika. Kwa hiyo kwa wale ambao unafikiri kwamba mimi MB zangu hizi nimeibiwa, uzuri kwenye mawasiliano data zote, taarifa za nini kimeendelea kwenye mawasiliano yoyote zinabaki kwenye mifumo. Kwa hiyo tutajua ulinunua kwa kiasi gani, uliweka muda gani, na kila MB au KB imetumikaje na kwa program namna gani. Walioleta malalamiko wote so far tumeweza kukagua zile namba na zimeshusha zile program kulingana na vitufe vyao au simu zao zilivyokuwa zimecall, lakini bila wao wenyewe kujua kwamba kulikuwa kuna information ina flow. Kwa nitaka kuweka hapo sawa kwamba tunavyofanya hivi tuna Mkurugenzi alieleza wakati wa wasilisho pale kwamba si kwamba tukishapitisha tu kwa mujibu wa sheria kwamba hii tumeshairidhia itumike ili bando namna hii, tunaishia hapo. Hapana. Tukisharidhia hivyo tunakwenda kuhakikisha kwamba kweli linapatikana kwa namna hiyo na vile vipimo viko sahihi. Sasa ile la Radio 1 linaenda kidogo na lile la TBC kwamba unaweka kidogo data imekwisha. Kwa specifically tumeboresha help desk yetu hapa, huduma kwa wateja. Tunachohitaji wewe namba yako, au umeona kwamba mimi bando hili limeisha haraka, naona kuna dalili za wizi hapa, karibu. Sisi tunahitaji tu ile namba na tutakwambia kwamba matumizi yako yalikuwaje, ulinunua nini na matumizi yako kwenye simu yako yalikuwaje.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Godson Mlinyi wa Msasa Online.